Mpenzi mtazamaji, wikendi imekuwa kidogo ilikuwa mrefu kiasi, maanake kuna mengi ambayo yalikuwa yanaendelea, hasa lile pigano la vurugu tu ambalo lilikuwa limeandaliwa na one and only Obinna Oga Obinna alikuwa ameandaa pale vurugu tu, na kwenye hilo vurugu tu kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea. Kumbuka kilichoibua hisia sana ama kilicho stand out ni pigano kati ya Uganda pamoja na Mkenya. Hapa nawazungumzia Arrow Bwoy pamoja na Shakib. Tulipata pale kabla ya pigano hili Arrow Bwoy alikuwa pale amejichocha pale, alikuwa na hype sana. Wengi wangedhania labda huenda yeye ndiye atakayetoka mshindi, lakini
Guys on the ref. Pesos, this is serious business. This is serious business. Ladies and gentlemen.
Security ana
Thank you very much. We give Shakib a minute to have
Amini usiamini, Arrow Bwoy aligongwa kwenye kuanzia raundi ya pili, aligongwa vibaya sana, na hii imewacha wengi vinywa wazi, wa Kenya wakimcheka. Wakenya wengi, kuna wale ambao walikuwa wanamsifia kabla ya pigano, wengi walikuwa wanamsifia, lakini baada ya pigano wengi wameonekana kumfanyia dhihaka, kumcheka. Sasa tunapozungumza hivi amekuwa ni mimu, Wakenya wanatengeneza meme sana na yeye, lakini Shakib ambaye ni mpenzi wake Zari alipata ushindi huo, na kuna wengi waliokuweko katika pigano hili ikiwemo Nadia. Wengi walikuwa wanadhania labda Nadia huenda akawa anamsupport Shakib, lakini tulipata kumwona pale alimshabikia Arrow Bwoy. Hata pale kwenye page yake pale kwenye TikTok, Instagram tuliona bado akimcongratulate bwanake ambaye ni Arrow Bwoy, ambaye kwa sasa kidogo sisi kama Wakenya ama wana East Africa ama wadaku wa mtandaoni hatujajua kama ikiwa kweli waliachana ya ukweli ama labda tu ni clout. Lakini mpenzi mtazamaji, usiende mbali, maana yake tunazidi kufuatilia habari hizi, na iwapo tukipata geni, bila shaka tutakuwa tukikujuza.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.